Jioni njema mtazamaji, wapo unaungana nasi kwa sasa, tunaingia kwenye makala ya Kioo cha Hoja, ikiwa sauti ya mwananchi. Leo basi tunaangazia mitihani ya kitaifa ambayo itaanza kufanyika siku ya Jumatatu. Tunajua wanafunzi wa darasa la sita, darasa la nane wataanza mitihani yao Jumatatu. Kisha tunatarajia kwamba wale wa kidato cha nne wataanza mitihani yao Alhamisi wiki kesho. Na tunapojiandaa kwa mitihani hii ya kitaifa, takriban majuma mawili yaliyopita, kamati ya bunge ilitoa ripoti ambayo ilidhihirisha kwamba kumekuwa na udanganyifu kwenye mtihani wa kitaifa ambao ulifanyika mwaka uliopita. Kuna wengi walipatikana na simu wakati wa mitihani na visa vingi tu kuna kiliwa vya udanganyifu, kuna kesi ambazo zipo mahakamani, kuna mikakati kadhaa ambayo imependekezwa kuzuia visa vya udanganyifu, na ndiposa tunataka kujadili swala hili hii leo kwenye kipindi hiki na sio tu kuwakata moyo ama tunataka pia kuwatia moyo wanafunzi watakaofanya mtihani huo. Sijui unashabikia nani? Beki leo sijui nitazungumza kama mzazi ama ni mtangazaji kwa sababu Nadia mtoto wangu wa kike ni mmoja kati ya wale ambao wanaofanya mtihani wa KPSEA wa darasa la sita siku ya Jumatatu, na namtakia kila la heri, namwombea heri pamoja na wale wengine wote watakaofanya mtihani.
Mhm. Ah,
So leo sijui nizungumze kama mzazi ama kama mtangazaji.
tunamwombea heri mtangazaji mzazi.
Naam.
Mtangazaji mzazi, na tunatakia Nadia kila la heri.
Naam.
Ni mtoto mzuri sana ambaye tumeona amemlelea vizuri na tunaamini ya kwamba ataweza kupita mtihani huo anapojiunga na JSS, Junior Secondary School.
Amin.
Pia nami niko na nephews wawili ambao pia wanakalia mtihani wa darasa la 6 na kuna yule wa darasa la 8, ambapo baadaye nitawataja majina pia niwatakie kila la heri.
Naam.
Kwa hivyo leo wajihisiaje kama mzazi? Sijui kama una tumbo joto kwa sababu ya mtihani.
Unajua ni mara ya kwanza na mtoto ambaye anaufanya mtihani wa kitaifa, kwa hivyo kidogo inanipa wasiwasi, lakini sitaki nionyeshe kwamba nina wasiwasi asiingie uoga. Sijui umetuandalia nini kutoka upande wako?
Aya, asante sana Zubeda, kama ulivyotaja hapo awali, basi kuna hiyo kamati ambayo iliketi na basi ikatoa ile ripoti, na ndipo sasa tunauliza hivi leo, na kwa maana tunauliza hivi leo, kwa maoni yako ni mambo gani yanachangia visa vya udanganyifu kwenye mtihani ya kitaifa? Kwa maoni yako ni mambo gani yanachangia visa vya udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa? Na pia swali lingine tunakuuliza ni mikakati ipi inastahili kuwekwa ili kuzuia visa vya udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa? Ni mikakati ipi ambayo inastahili kuwekwa ili kuzuia udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa? Kumbuka nambari ni 22155. Nambari hii ya jumbe fupi haina malipo, na pia kwenye mtandao wa Twitter @ZubedaKananu, @RebeccaMwiruri1, ukitumia alama ya reli Kioo cha Hoja. Na Zubeda, kwenye mtandao wa Twitter ningependa kusoma ujumbe mmoja wa Eric Mathayo. Elik Mathayo anasema njooni mjifunze kwa Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA. Watawaambia mbinu na mikakati mizuri wanayotumia kudhibiti udanganyifu. Kwako Zubeda.
Naam, shukran sana. Naomba pia labda anaweza kutuorodheshea huyo mtazamaji wetu kutoka Tanzania baadhi ya mikakati ambayo inatumiwa kuzuia udanganyifu kwenye mitihani.
Kuzuia.
Tafadhali wasiliana nasi tueleze baadhi ya mikakati ambayo inatumiwa, labda huenda tukaiga mifano kutoka Tanzania kuzuia visa vya udanganyifu.
Ni kweli.
Shukran Beki, tutakuwa tukiungana nawe baadaye utueleze watazamaji wetu wanasemaje, ni vipi tunaweza kuzuia visa vya udanganyifu kwenye mitihani. Studioni tuko naye Mutheu Kasanga, si mgeni machoni pa Wakenya. Amekuwa katika nafasi ya usimamizi katika shule za kibinafsi humo nchini. Tunasema asante sana. Sasa hivi ni naibu chansela katika chuo cha Lukenya na vile vile ni mtaalamu wa elimu. Asante sana. Utatufunza mengi kuhusu yale ambayo yalishuhudiwa katika shule za kibinafsi humo nchini. Mafunzo ni gani tumejifunza kufikia sasa, ni wapi pa kuimarisha kabla ya mitihani kufanywa. Jasper Omwega vile vile si mgeni machoni pa Wakenya. Leo ni sauti ya mzazi. Yeye ndiye mwenyekiti wa muungano wa wazazi tawi la Nairobi. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo.
Karibu Zubeida.
Sijui kama roho inakudunda, nitarudi kwako. Na vile vile tuko naye Tabi Mawia ambaye ni mwalimu katika Mercy Girls kaunti ya Machakos. Asante sana.
Karibu.
Machakos hali iko vipi?
Vyema, vyema, yes.
Kabisa, mnajitayarisha vilivyo?
Tunajitayarisha vilivyo.
Utatueleza mmejitayarisha vipi, lakini nije kwako Omwega kwanza, kama mzazi unahisi, unajua mimi ni mzazi mwenzako leo unahisi vipi na wazazi wenzako mnahisi vipi wanafunzi wanapojiandaa kwa mitihani kuanzia Jumatatu?
Sawa.
Zubeida, kwanza kabla niendelee, ningechukua nafasi hii Kuweza kuwatakia heri, kila la heri wanafunzi wanaokalia mtihani yao wa darasa la 8 ambao ni mtihani wa mwisho katika KCPE, katika system ya 844, na pia wa KPSEA ambao ni mtihani wa pili tangu CBC ilipozinduliwa, na pia wa kidato cha 4 ambao wale wanao subjects zile ambazo ni technical tayari washaanza mtihani, walianza siku ya Jumatatu, wanaendelea, hii inaelekea kuisha wiki moja tangu waanze hizo mitihani.
Mm. Mm. Naam. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo nawatakia heri, na kama mzazi pia niko na hali ya sitofahamu kwa sababu mambo yanayoendelea yananikanganya saa zingine, vile mitihani inavyoendelea, mara tunaona kana kwamba inaenda vizuri, lakini tunasikia kwamba inaenda ikaibiwa.
Mm.
Sasa tunajiuliza, je, na inapoibiwa kila wakati lawama ni mzazi.
Mm.
Mzazi kuanga katika kikangoni tukisema kwamba huyu mzazi ameiba mtihani. Sasa tutauliza, je, mzazi huyu ataweza kuiba mtihani namna gani? Kwa sababu yeye wengine hawaelewi.
Mm.
Kwa hivyo katika hali hii ya mitihani ya kitaifa inafaa tuwe na hali ambayo tunaeleweka kwamba wazazi hawahusiki hasa, lakini tunahusika katika kuwatayarisha wanafunzi wetu katika mitihani hii.
Mm.
Na wakati wowote mzazi ukiwa na mwanafunzi katika kiwango cha mitihani ya kitaifa, haulali.
Mm.
Kila wakati una wasiwasi, kwa sababu labda shule yao ndio itakao kuwa moja zile shule zitakaosemekana kwamba zimeiba. Lakini kuna mikakati kadha imewekwa, tumeona kwamba imeanza kuzaa matunda, tumeona kwamba udanganyifu unaanza kurudi chini, viwango vile ambavyo tulivyokuwa tukishuhudia pale mbele vimeanza kurudi chini, na hiyo inatupatia moyo kwamba itakavyoendelea hivi tutaweza kuona mambo yakibadilika na yakawa mzuri siku baada ya nyingine.
Naam. Na bila shaka tutaangazia mikakati inayowekwa na endapo kweli itazaa matunda. Nikija kwako Tabi, kama mwalimu, unahisi vipi?
Naam.
Unahisi kwamba mmejiandaa vilivyo, wanafunzi wamejiandaa vilivyo kabla ya huo mtihani wa wiki kesho?
Okay, asante sana kwa kunikaribisha na pia niseme kwangu mimi najihisi walimu wamejiandaa vyema, lakini wajua walimu hawasomi, lakini pia nasema kuwa wanafunzi pia wamejiandaa vyema.
Mm. Mm.
Kwa nini nasema hivyo?
Mm.
Kwa sababu sisi kama walimu, sisi kama wazazi tumefanya kazi yetu, na walimu kujiandaa vyema, tumepea wanafunzi mitihani kila wakati, tumewafunza jinsi ya kujifunza kukalia mtihani, kwa hivyo wao hawana tatizo lolote.
Mm. Mm. Na labda hata Mutheu unaweza kuchangia kwa hili. Mtoto anapoenda kufanya mtihani anahitaji kutayarishwa vipi? Kwa sababu mara nyingi tunafikiria kumnunulia ile penseli, kalamu, rula ndio kumtayarisha kwa mtihani.
Yes.
Lakini mtoto anahitaji kutayarishwa vipi kabla ya kufanya mtihani?
Sasa tuseme hii ndio last mile.
Mm-hmm.
Sasa tunataka wazazi wakue calm kwanza.
Mm-hmm.
Wazazi kwanza watulie. Kwanza hawa wa form 4 hapo ndio kuna shida ya cheating.
Mm-hmm.
Wazazi tulieni. Nafasi ziko. Kenya iko na how many universities? 66 universities. Tuko na technical and vocational colleges countrywide. Ziko za Ministry of Education, kuna zile za VTCs, kuna manafasi. Alafu Cabinet Secretary last week alitoa mikakati mpya ya kutransition watoto.
Mm.
Wakatoa ile kusema lazima upate C+.
Mm.
Sasa tutafanya cluster of 5.
Mm.
Ile ilikuwa inaitwa nini? Si ni ile cluster ya 5. And now you language ni English or Kiswahili.
Kiswahili.
Mm.
You know? So what does that mean? It means that the stakes have come down.
Mm.
That we are not forcing learners to do the impossible. Relax. That is my message today. Relax.
Mm. Kwa hivyo mwanafunzi atayarishwe vipi?
The government has got you. Relax. Usilete simu shule, usifanye nini, nafasi ziko tele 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 university hivi.
Mm. Mm.
Yeah?
Mm.
Sasa ni subject ngapi? 5. Zile utaenda kufanya wapi? Tunataka hesabu, tunataka lugha.
Mm.
Alafu zile subject tutaenda kufanya best of 5. Best of 5. Hakuna clustering anymore.
Na tutarudi kuangazia hilo kwa ili wengi waelewe itafanyika vipi na athari zake zitakuwa ni gani endapo zipo.
Yes.
Lakini kama mzazi umesikia, mrelax, mwache stress, mwache pressure.
Endapo zipo. Relax.
Haswa kama wazazi, wasiwasi wenu uko wapi? Ni nini haswa mitihani inapokaribia? Awali umetueleza kwamba huwa mnaonekana nyinyi ndio mnashiriki udanganyifu, lakini haswa mwanafunzi anapojiandaa kwa mtihani, wasiwasi wenu kama wazazi ni upi?
Kwanza Subeida, niseme kwamba tunapoanza kuongea kuhusu mtihani, Sisi tunaongelea ile wakati ama ile muhula wa mwisho wa mwaka, lakini mtihani huanza kutayarishwa na mapema, na huyu mtoto ndio aweze kupita mtihani, tunafaa tumpatie mazingira ambayo ni ya kutosha, an environment that is conducive, ambao huyu mtoto atasoma bila kuwa na wasiwasi. Sisi wazazi tunataka mambo fulani ambayo kwa mtoto anapoangalia inakuwa ni ngumu, kwa sababu nilikuwa nataka kuwa daktari, kwa sababu sikuweza kuwa daktari, I want a doctor kutoka kwa mtoto wangu. Nilitaka kuwa lawyer kwa sababu sikuweza, nataka huyu wakili kutoka kwa mtoto wangu. Kwa hivyo ninapomwekea hii pressure, anapoingia shule, nayo shule inataka kuonekana kwamba imeperform to the best, iwe imerankiwa kwamba ni shule moja yazo ambazo ni shule kubwa zinazopopea katika mtihani. Kwa hivyo katika hii pressure inapotoka kwa mzazi inaingia kwa mtoto, mwalimu anapokuwa na pressure anaingizia mtoto. Kwa hivyo mtoto tusipoangalia, huyu mtoto ataanguka mtihani, sio kwa sababu hakuweza, lakini kwa sababu tulimwekea pressure from all sides. The expectations za society ni kwamba lazima apite, na tukaangalia kwamba society inasema kwamba ndio mtoto aweze kufaulu katika maisha lazima aweze kuwa na A. Hatujawahi shikilia vile Mutheu amesema kwamba hatujaangalia kwamba kuna viwango za TVET, kuna viwango za hizi college za katikati na universities. Tunataka a particular course. Hatutaki kujua kwamba ni nini huyu mtoto anataka kufanya yeye mwenyewe. Hatumpatii nafasi ajielezee, hatumpatii nafasi tukae na yeye tuongee. Tunataka asome bila ku negotiate. Tunasema kwamba no negotiation, lazima ufanye nini, upite. Kwa hivyo instead kununua kalamu, kununua penseli, kununua raba, kununua vile vifaa zinazohitajika, hiyo sio matayarisho ya mtihani.
Naam.
Huyu mtoto lazima katika akili zake awe ametulia, kwa sababu ameelezewa, kwa sababu amepelekwa katika mpangilio wote, aelezewe kwamba mtihani ni kama ule mtihani mwingine wowote, kwa sababu wanafanya mtihani wa mwigo. Unapofanya mtihani wa mwigo ni kuwaonyesha kwamba wako karibu kujitayarisha na wanajua ni nini. Kwa hivyo hiyo ndio inakuwa ni shida kubwa.
Naam.
Kwa hivyo nahitaji pia wazazi tuelewe kwamba tusije tukaweka pressure mingi sana kwa watoto ambao which is unnecessary.
Na ametajia Mutheu kitu ambacho tutakijadili baadaye, vigezo vipi ambavyo vitatumiwa kwa ile grading, ili kusiwe kwamba kuna wasiwasi mwingi wazazi ambao tuko nao. Tabi, wewe kama mwalimu na kama walimu wenzako, umetueleza una imani na umeona kwamba wanafunzi wako tayari na nyinyi pia mnahisi kwamba mmewatayarisha ifaavyo.
Nina imani wako tayari, tunahisi tumewatayarisha.
Nirudi kwa lile swali ambalo nimemuuliza Mutheu, kama walimu ni vigezo gani ambavyo huwa mnatumia kuona ule utayari wa mwanafunzi, ama nyinyi wenyewe pia kuna ile nafasi ya mzazi? Kama walimu nyinyi mnawatayarisha vipi kwa masomo peke yake, kuona subject mmemaliza, au mnamtayarisha vipi yule mwanafunzi kwa mtihani?
Asante sana, na nitaanza mahali amemalizia kuwa mzazi ajue kuwa kuanguka kwa mwanafunzi sio mwisho wa maisha, na mwanafunzi anaweza pata labda C+, mzazi asianze kusukuma ule mtoto hajapita, huyu mtoto amepita. Akipata pia D, kuna kiwango chake anaweza enda mahali. Na niseme kuwa sisi, kwa swali lako sasa, sisi tumetayarisha watoto na tunawatayarisha vipi? Nimesema kuwa tunawapa mtihani kila wakati. Huu mtihani unawatayarisha vipi? Mtoto ukimpa mtihani anakuwa na ule utulivu. Utulivu namaanisha nini? Akipata huyu mtihani wa kitaifa atakuwa ametulia. Hata yale maswali atakuwa na wasiwasi tena. Atakuwa ametulia kwa sababu utulivu unaleta hata kuelewa maswali na kuyasoma vizuri. Pia naweza sema kuwa tumewatayarisha kwa kuangalia hata vyakula vyenyewe. Vyakula ambavyo watoto wanakula hata siku ya mtihani. Usianze kupikia mtoto chakula kingine kwa sababu anaketi labda anakalia mtihani wa kitaifa. Kwa sababu vile vyakula vinaweza leta ule tunasema mchafuko tumboni. Huyu mtoto hana imani tena. Kila wakati anaomba ruhusa, anataka kukimbia wapi? Msalani. Pia sisi tumewatayarisha kutokana waepuke udanganyifu wa mtihani. Hatutaki wa matapeli waweze unajua wa matapeli wanaenda kwa wazazi, hawaendi kwa watoto. Mzazi ndo ataambiwa lipa hii pesa Nitakupa mtihani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na hiyo pesa inaenda tu. Nataka wazazi pia waelewe huyu mtoto ni mshindi. Ni mshindi kivipi? Huyu mtoto amesoma. Na mtoto kama amesoma, tumemtayarisha sisi wenyewe, amesoma. Kwa hivyo yeye ni mshindi.
Mm.
Tunaelewana?
Naam.
Na pia tunataka tumewatayarisha kwa kuwafunza mada zote pale kulingana na silabasi.
Mm.
Tunajua mtihani unazaliwa na silabasi. Kwa hivyo sisi tumewafunza kulingana na ile silabasi ambayo imetolewa. Kwa hivyo hapo tumehakikisha kuwa watoto wako tayari kufanya mtihani.
Mm. Naam. Na nataka na swali tofauti nilitaka kukuuliza, lakini ameibua maswala muhimu sana. Sasa hivi ndio unasikia hii weekend wapelekwe wapi, mahala ambapo hawajazoea, vyakula vibadilishwe na kadhalika, kwa sababu sisi tunaona ni kama sasa inampatia kule kutulia, utulivu wa moyo kabla ya mtihani. Kuanzia leo, kesho Ijumaa hadi Jumatatu, watoto wanahitaji mazingira ya aina gani kabla ya kufanya mtihani? Unajua ni vitu ambavyo huwa tunapuuza. Tuwashughulikie vipi weekend hii na kipindi ambacho watakuwa wakiufanya mtihani?
Sasa huu ndio ule wakati wale wakubwa wa secondary watulie kabisa, waendelee na rutini yao, wasigeuze rutini vile mwalimu amesema.
Mm. Mm.
Wewe mageuzi ndio yanaleta shida.
Mm.
Yeah? Waendelee, waendelee. I'm a teacher. So tunasema walimu, the last lap is the most important.
Mm-hmm.
And that's where all the effort should be. We need to just keep encouraging. Wasi relax ati sasa ni holiday ndio tunaenda kufanya mtihani. Waendelee tu na ile routine wamesetiwa na walimu pale shule. Hiyo consistency ndio important.
Mm. Mm.
Just consistency.
Mm.
Yeah.
Na umetaja kitu na nikakumbuka wakati tulipokuwa shuleni kabla ya mitihani, unaweka maji baridi, unaweka miguu pale, mtoto halali mpaka asubuhi.
Tumetoka kule, si ndio? Tumetoka kule, tumetoka kwanza sisi wa KPSEA hupo tuko, sisi tuko 7 o'clock to 4
Tumetoka kule.
Mtoto amelala.
p.m. Sisi tuko sawa.
Tusiwekee mtoto pressure kumletea tutor nyumbani, wasome na yeye ni sawa.
KPSEA tuko wamefunzwa.
Tutor ile kitu anafanya anachanganya mtoto.
Mm.
In fact, wakati kama huu mtoto hafai kuwa na tutor yoyote. Yale mwalimu alimpatia yametosha kwanza.
Mm.
Pili, huyu mtoto wakati kama huu kuna kitu ambayo inatokea. Naomba wazazi, ikiwa mlikuwa mnagombana sana nyumbani, tafadhali kwa muda huu wa mtihani
Mm.
tulieni.
Mm-hmm. Dadi fika nyumbani mapema.
Tafadhali weka maji kwa mdomo kama unataka kuongea, uweze kuzuia yale maneno yatakayotokea yatakayomuumiza mtoto.
Mm. Mm-hmm.
Kama dadia amekuwa akifika saa 3, saa 7, saa 8, tafadhali wakati kama huu fika karibu ili uweze kumpatia that moral support, mtoto aweze kuona kwamba mzazi yako pale pamoja naye anahitaji afanye mtihani.
Mm.
Na pia katika hii mazingira ikiwa matulivu, this is not a time kuambia mtoto kwamba lazima ulale saa 5, lazima uamke saa 10.
Mm.
Ikiwa ni vyema, huyu mtoto anafaa ifikapo saa 2 amelala, alale masaa yake 8 vizuri, ili anapoamka kuelekea mtihani hajachoka akili hata kidogo.
Mm. Mm-hmm. Naam.
Anaweza fikiria na anaweza pata hiyo majibu pasipokuwa na shida yoyote.
Naam.
Lakini atakapochoka, akifika darasani atakuwa analala. Na usibadilishe vyakula iwe ni vyakula ambazo ni za mtoto hajawahi kula. Let it be kwamba ni chakula ile amekula, lakini umeipika katika mazingira safi ambayo itampatia mchafuko wa tumbo ama itampatia hali ambayo itamletea wasiwasi wakati wa mtihani.
Naam, na mtazamaji wewe binafsi sijui endapo una mtoto ambaye ni mtahiniwa umemwandaa vipi? Na ni vipi unadhani tunaweza kuzuia visa vya udanganyifu wakati wa mitihani? Au wewe binafsi unadhani mbona kumekuwa na urahisi wa udanganyifu, kuwepo visa vya udanganyifu kwenye mitihani, na tunaweza kudhibiti vipi? Tuelekezee hisia zako, tutazijadili muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.